Lakini unajua hizi timu mbili hizi asili yake moja ni Hispania, kwa maana buyout clause asili yake ni Hispania.
Yeah.
Release clause yenyewe ukitazama lazima kuwe na pande ya timu inayomhitaji, alafu waje wazungumze.
Inamhitaji.
Buyout clause yenyewe hata kama mchezaji hafeel free, labda hajisikii kuwa sehemu ya nini, anakwenda.
Akiamua tu
Lakini sasa mimi shida yangu ni kwamba kwa nini Simba, kwa nini wachezaji watatu?
Anatoa
Yani huo mwingine ni buyout clause na nini na nini, kwamba mchezaji hapo yuko involved, na tunaambiwa pia mchezaji kuna kiasi amesha kiweka.
kiweka.
Na ukiona ameenda mbali zaidi kwa wachezaji wawili ambao Simba amehusishwa nao, Valentino Mashaka alipost posti yake ile na Awesu pia aliposti. Yani si umeelewa hayo mazingira Gwamaka?
sasa iko hivi Chagato.
Yani Simba wameposti na hao wachezaji wameposti, tofauti kwa Lameck Lawi, eh?
Yani ndio maana nikasema hivi.
Simba aliposti lakini yeye hakuposti.
Yeye hakuposti.
Yani ambacho mimi kitu ambacho mimi nakiamini ni kwamba hii mikataba imesainiwa kisheria, si ndio? Watu wamekaa wakajadiliana kisheria. Sehemu ambayo mimi naiona labda niko kidogo inaleta hizo complication ni kwa watu, namna ambavyo kila mtu ana perceive kile kitu.
Ana passive.
Kwa sababu sheria, hata ukisoma zile sheria pale kwenye nani za FIFA za transfer, inaeleza kabisa buy out clause, mchezaji anaruhusiwa kuondoka without just cause. Sawa? Yani yeye ameamua tu kwamba bwana mimi nataka niondoke. Yeye atawasiliana na nyinyi, bwana nataka niondoke, naombeni akaunti ya kulipa pesa ya kuvunja mkataba. Unalipa unaondoka. Ndio maana nikatoa mfano Prince Dube alivyotaka kuondoka, alivyoamua kuondoka, Azam neno lao lilikuwa hili moja, lipa pesa iliyopo kwenye mkataba wako uondoke.
Mkataba wako.
Alivyolipa tu akaondoka. Azam alivyothibitisha kwamba hela imeingia anaondoka. Lakini kwenye release clause lazima sasa mjadiliane
Lakini sasa lakini sasa nimekumbuka kitu kwenye buyout clause pia hakutakiwi kuwa na shinikizo la third party, sio?
Dube aliongea hadi sababu.
La third party.
Sasa je, Simba hiki ambacho wamekifanya haionekani kama ni shinikizo kwa third party, yani kwa third party kwa maana ya KMC wakienda watakuwa na hoja kwamba huyu mchezaji alishinikizwa na Simba au ni
Ndio maana yake. Au kushawishiwa.
Sasa kwenye third party pale ndo kuna uchunguzi unatakiwa kufanyika kwamba okay, huyu mchezaji amelipa pesa.
hatuioni hiyo.
Pesa kwanza zimeingia kwenye kutoka akaunti gani? Akaunti ya mchezaji ndio imetoka kuingiza kwenye simu, si ndio? Kuingiza kwenye akaunti ya klabu. Hiyo pesa, kuna pesa nyingine ilitoka kwenye akaunti nyingine kuingia kwenye akaunti yake na kuja kwenye akaunti ya kwake ili apeleke kwenye klabu. Ndio hapo uchunguzi unatakiwa kufanyika.
Sasa hiyo.
TV3, TV3, Game on.